Kitabu cha Kutoka hapo 34 tutaanzia 12. Kitabu cha Kutoka 34 tutaanzia hapo 12. 34:12 Exodus. Haya, tusomee hapo 12 mpaka 17.
Wĩmenyagĩrĩre ndũkanagĩe karĩko o na kanini na andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio ũgũthiĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanatuĩke taarĩ kĩhenereria gĩ thĩinĩ waku gĩa gũgũthũkia. No rĩrĩ, igongona ciao nĩmũgaciunanga, o nacio itugĩ ciao cia kũhoywo mũgacibacania na thĩ, na macera mao mũmatemange magwe, nĩgũkorwo ndũrĩ hingo ũkainamĩrĩra ũhoe ngai ingĩ, nĩ ũndũ Jehova ũrĩa wĩtagwo mũigua ũiru nĩwe Ngai wĩ ũiru, nĩwe Ngai wĩ ũiru. Nĩgetha ndũkanarĩkanĩre na andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio, na andũ anyu merirĩrie kũrũmĩrĩra ngai ciao macirutĩre magongona, na hihi mũndũ ũmwe wao agwĩte, nawe ũkarĩe indo imwe cia magongona make, na hihi ũcoke ũgũrĩre ariũ aku airĩtu ao, nao airĩtu acio ao rĩrĩa mekũmwĩrirĩria nao airĩtu acio ao rĩrĩa mekwĩrirĩria kũrũmĩrĩra ngai icio ciao, matũme ariũ aku o nao merirĩrie oro ũguo kũrũmĩrĩra ngai icio ciao. Ndũkanatwekerie indo ũcitue ngai cia kũhoywo.
Amen. Musa alirudi mlimani, na alipokuwa mlimani, kumbuka alinena, Mungu alimtokea na akawa kunena naye, na Musa alikuwa amemwambia Bwana amuonyeshe yeye, na Bwana alikuja mbele za Musa na hata akajionyesha kwa Musa, na alianza kunena na Musa, hata akajitangaza yeye ni nani. Na sasa alikuwa anazidi kunena na Musa, hata akimwambia ati waangalie kila neno ambao Mungu ameamuru, watende kama vile Mungu ameamuru. Na sasa akiendelea kunena anasema, ujiadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, ukaitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Ukawaoza wanawako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Sorry, wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Wanaambiwa washike amri zile Bwana anawaambia, na ni Musa anapatiwa hizi amri. Wajiadhari wasifanye agano na wakazi wa hiyo nchi wanaenda. Ndio mnaenda kwa hiyo nchi, lakini msifanye agano na hao watu. Msikubaliane katika jambo fulani, ati mfanye agano, msikizane kuwa kitu kimoja. Bwana apewe sifa. Ati mjiadhari msifanye agano na wakazi wa nchi. Hiyo itakuwa ni mtego, itakuwa ni mtego miongoni mwenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakianza kufanya agano na watu wa hiyo nchi, hiyo itakuwa ni mtego kwao, itawaangusha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wasifanye agano zozote.
Mtazibomoa madhabahu zao, hizo sanamu watabomoa. Bwana apewe sifa. Wabomoe madhabahu ya hawa watu, wabomoe hata masanamu yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mkifika kule, sio mfike kule na muanze kufanya agano ama muanze kusikizana na hawa watu, na msiabudu mungu mwingine. Bado Musa anaambiwa mtakapokuwa katika hii safari, hata mtakapofika, msiabudu mungu mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka saa hii ni Musa anazungumziwa baada ya kupanda mlimani, na alipanda mlimani baada ya wakati, kumbuka alishuka kutoka kwa mlima akapata watu wanaabudu sanamu na akawa na hasira, na sasa ni kurudi, amerudi mlimani ili kuomba kwa sababu ya wana wa Israeli. Na Bwana anamrudia Musa na kumwambia msiabudu mungu mwingine, ati ninajulikana kwa jina mwenye wivu. Bwana asifiwe. Ati Bwana anasema anajulikana kwa jina mwenye wivu. Kwa hivyo ni Mungu ako na wivu. Bwana asifiwe. Hapendi kuona wale ambao ni wake wakitumikia mungu mwingine. Bwana apewe sifa. Hata wewe kama mume haungefurahia mke wako na mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Au vile vile mume kuwa na mwanamke mwingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana naye hakupendezwa na watoto wake wakiabudu mungu mwingine, sababu ni wake, yeye ndiye amewaleta. Bwana asifiwe. Yeye ndiye amewaokoa, amejichagulia, amejitakasia na amewaokoa hata kutoka Misri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema ninajulikana kwa jina mwenye wivu. Kwa hivyo wakati wote ujue unamtia Mungu wivu wakati unaanza kuabudu mungu mwingine. Bwana asifiwe. Au mengine ambayo sio Mungu. Ati msifanye mikataba, covenant. Wasifanye hata hizi covenant, wasifanye mikataba yoyote na wakazi wa nchi ambayo wanaenda. Msifanye mikataba yoyote. Kwa hivyo kusiwe na covenant kati yenu na wao. Bwana asifiwe. Hawa watu kumbuka, ilisemekana kwamba Mungu amewapatia muda dhambi yao ifike ikamilike ili waje waondolewe kwa hiyo nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa mnaenda kwa nchi ambayo imejaa watu ambao wametenda dhambi mpaka imefika kiwango Mungu anataka awaondoe kwa hiyo nchi awapatie nyinyi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msifanye mikataba yoyote na wakazi wa nchi hiyo, sababu wakifanya hivyo itakuwa sasa ni mtego kwao. Bwana asifiwe. Ati usijifanyizie miungu ya kuyeyusha, miungu hii ama miungu ya uongo ya chuma hii ya kuyeyusha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni hii masanamu, msijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Kumbuka walikuwa wamefanya hivyo sio kitambo. Bwana asifiwe. Musa anarudiwa na Mungu, msijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Mkifanya hivi itawaongoza mbali na Mungu wa kweli na mbali na amri za Mungu, sababu wakati mnafuata miungu hii ya kuyeyusha mtaenda mbali na amri za Mungu. Bwana asifiwe. Mtaenda mbali na mafunzo ya Mungu na ukweli wa Mungu. Bwana asifiwe. Na tunaona hata wana wa Israeli walipoanza kuabudu ile sanamu, hakika waliondoka kwa njia za Mungu. Walianza hata kusherekea ati sikukuu ambayo haziko. Bwana asifiwe. Walianza hata kufanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanaambiwa kufanya hivi, kusema kweli, itawaondoa na itawapeleka mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Na hakika kufanya hivi itakuwa ya kuwaletea madhara ya kiroho na itawafanya watengwe na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umeanza kuabudu miungu ya sanamu, hakika itakuwa na madhara ya kiroho. Bwana asifiwe. Itawatenga na Mwenyezi Mungu, mtakuwa mbali na Mungu. Kwa hivyo wanaonywa ati usijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee. 18.
Tũũra ũmenyereire gĩathĩ kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie. Mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie ũkamĩrĩaga mĩthenya 7, o ta ũrĩa ndagwathire wĩkage, o ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩa mweri wa Abibu, nĩgũkorwo mweri ũcio wa Abibu nĩguo woimire Misiri. Kĩrĩa
Amen. Ati hiyo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu utaitunza. Utakula mikate isiyotiwa chachu muda wa siku 7, Kama nilivyokuagiza kwa majira yaliyoaganwa katika mwezi wa Abibu, kwa kuwa ulitoka Misri katika mwezi huo wa Abibu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaambiwa wa celebrate, waadhimishe sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo siku wanaambiwa wakule, mtakula mikate muda wa siku 7. Mikate ambayo haijatiwa chachu, haina yeast ndani yake. Katika mwezi huu wa kwanza ambao ndio mwezi wa Abib, ambao bado ilikuja kuitwa mwezi wa Nisan. Bwana apewe sifa. Na wanaambiwa katika mwezi wa Abib, hiyo ndio mwezi ile walitoka Misri. Tukikumbuka waliambiwa wahesabu, hiyo ndio mwezi wao wa kwanza wakati walikuwa wakitoka Misri. Hiyo ndio mwezi walitoka Misri. Kwa hivyo huu utakuwa ni ukumbusho wa ukombozi wao kutoka kwa utumwa. Bwana asifiwe. Hii celebration itakuwa ni ukumbusho wa vile walikombolewa kutoka utumwani. Bwana asifiwe. Na itakuwa ni ukumbusho wa daima wa uaminifu wa Mungu katika historia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa historia yao watakuwa wakikumbuka kuna siku tulitolewa kutoka kwa utumwa. Na mpaka wa leo wanakumbuka. Bwana apewe sifa. Ya kwamba walikuwa watumwa na sasa wameshatolewa utumwani na wako huru. Bwana asifiwe. Na hii tena ni kama kukumbuka mwanzo wa safari yao kama watu ambao wamekombolewa. Bwana apewe sifa. It was the first time wametoka kuwa watumwa. Kwa hivyo wanapo celebrate hii siku wanakumbuka hii ndio ilikuwa ni mwanzo wa wao kuwa watu huru. Bwana asifiwe. Wakati walitolewa wakatoka kwa utumwa wa Misri na wakaingia chini ya uongozi wa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo sasa ndio ni kama wameshikwa mkono na Mungu, wakawa wa kuongozwa na Mungu wakitoka kwa utumwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni siku wanaambiwa wasisahau na wa celebrate ama waadhimishe hiyo siku kuu. Nakumbuka kwamba walipotoka Misri walitoka kwa haraka, hata hakukuwa na masaa ama wakati wa mikate kurise wakati imewekwa yeast. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa wakule mikate isiyotiwa chachu. Kwa hivyo ni ukumbusho. Bwana asifiwe. Siku hiyo mlitoka hata kwa haraka, mikate yenu haikuwa imetiwa chachu, hata hakukuwa na masaa ya hiyo kuinuka. Bwana asifiwe. Na pia chachu iko na maana ingine yake, lakini tutaenda tukielewa. Bwana asifiwe. Lakini sasa wanaambiwa wakumbuke na waadhimishe hiyo siku. Haya, tusomee 19 mpaka 26.
Kĩrĩa gĩothe kĩrĩrigithanagwo nĩ gĩakwa. Ningĩ ũhiũ waku wothe wa njamba-rĩ, irigithathi rĩa ndegwa kana rĩa ndũrũme nĩ ciakwa. Narĩo irigithathi o rĩothe rĩa ndigiri nĩ gũkũũra ũrĩrĩkũũraga na gatũrũme, na ũngĩaga kũrĩkũũra-rĩ, nĩũkariuna ngingo. O nao ariũ aku othe a marigithathi nĩ gũkũũra ũkamakũũraga. Na rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ o na ũrĩkũ ũkoneka okĩte mbere yakwa arĩ moko matheri. Nĩũkarutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, na rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja nĩũkahurũkaga. Nayo hĩndĩ ya icimba o na ya magetha no ũkahurũkaga. Na ũmenyagĩrĩre gĩathĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩathĩ gĩa ciumia, nakĩo nĩkĩo gĩathĩ kĩa magetha ma irio cia mũro wa mbere cia ngano. O na ũmenyagĩrĩre gĩathĩ kĩa riita rĩa irio makũmbĩ mwaka ũgĩthiĩ gũthira.
Amen. Acha tufike hapo kwanza. Ati kila kifunguacho mimba ni changu mimi. Musa bado ananenewa na Mungu. Na mnyama wako wote walio waume, wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na wa kondoo, na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo. Tena kwamba hutaki kumkomboa, ndipo utamvunja shingo. Wazaliwa wa kwanza wote na wanao utawakomboa. Wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Utafanya kazi siku 6, lakini katika siku ya 7 utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Nawe utaitunza sikukuu ya majuma, nayo ni ya malimbuko ya mavuno ya ngano, na sikukuu ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anakumbushwa kila mzaliwa wa kwanza wa kiume Mungu anasema ni wake.
Every firstborn, hata awe ni firstborn katika wanyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati awe mwanadamu au mnyama, itakuwa ni wa Mwenyezi Mungu. Kama ni ng'ombe ama ni kondoo, Bwana asifiwe, huyo atakuwa ni wa Mungu. Na anasemekana kwamba kama ni punda ambayo sio mnyama msafi, anaambiwa huyo kama ndio amezaliwa kwanza, huyo utamkomboa, badala ya punda utapeana labda kondoo. Bwana asifiwe, ili umkomboe. Lakini kama haumkomboi basi umvunje shingo, sababu sio wako. Bwana asifiwe, ni wa Mungu. Any which way lazima upoteze hiyo, sababu sio wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo utamkomboa, utatoa kondoo badala ya huyo punda. Na hata awe ni mtoto wako bado utatoa kondoo, sababu of course hutavunja mtoto shingo ati sababu hutaki kukomboa. Hiyo lazima utatoa. Bwana asifiwe. Lakini every firstborn, yani iwe ni ukumbusho. Na hakika katika historia yao wanakumbuka ya kwamba firstborns wa Misri waliuawa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kila firstborn wao ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Ati au sivyo utavunja shingo kama ni punda. Watoto wenu wa kiume mtawakomboa. Mtu yoyote asije mbele yangu mikono mitupu. Tena wanaambiwa siku 6 mtafanya kazi, siku ya 7 mtapumzika, hata ikiwa wakati wa kulima au kuvuna. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama ni wakati wa kulima au ni kuvuna, hakuna excuse. Siku ya 7 ni ya kupumzika. Bwana asifiwe. Siku 6 fanyeni kazi, lakini siku ya 7 mtapumzika. Bwana asifiwe. Na tena wanaambiwa waadhimishe tena sikukuu ingine, the Feast of Weeks, sikukuu ya majuma, weeks. Bwana asifiwe. Mwanzoni mwa majira ya mavuno ya angano na hata sikukuu ya kukusanya mavuno mwishoni mwa mwaka. Sasa kuna celebrations watakuwa nazo na wakuwe wakikumbuka siku fulani wana celebrate hii, katika mwaka siku fulani wana celebrate hii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna sikukuu nyingi wamepewa na Mwenyezi Mungu wawe wanakumbuka. Haya, hebu soma 23 mpaka 26.
Nĩ mahinda matatũ o mwaka arũme othe, sorry. Nĩ mahinda matatũ o mwaka arũme othe thĩinĩ wanyu magathiaga kwĩonania mbere ya Jehova Ngai, o Ngai wa Isiraeli. Nĩ ũndũ nĩ kũingata ngaingata andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ makweherere, njoke nenehie mĩhaka ya bũrũri waku, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũkerirĩria bũrũri waku rĩrĩa ũgakorwo ũthiĩte kwĩonania mbere ya Jehova Ngai waku mahinda macio matatũ. Ndũkanathenganĩrĩrie thakame ya igongona rĩakwa na mĩgate mĩimbie, o nacio indo iria irutagwo cia igongona rĩa Bathaka ndũkanareke itigario irare nginya rũcinĩ. Na rĩrĩ, irio iria ikwamba kũgethwo cia mũro wa mbere cia mĩgũnda yaku-rĩ, ũgacitwaraga nyũmba ya Jehova Ngai waku.
Bwana asifiwe. Ati mara tatu kila mwaka, bado Musa ananenewa, anaambiwa mara tatu kila mwaka watu waume wako wote. Kwa hivyo wanaume, ikiwa anaitika mwanaume, watahudhuria mbele za Bwana Mungu, Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yoyote atakayeitamani nchi yako hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka. Usiongeze damu ya sadaka yangu pamoja na mkate uliotiwa chachu, wala hiyo sadaka ya sikukuu ya Pasaka haitasazwa hata asubuhi. Vitu vya kwanza vya malimbuko ya nchi yako utavileta na kuvitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaambiwa mara tatu kila mwaka mwanaume wote watakusanyika mbele za Mungu. Every male. Bwana asifiwe. Mara tatu kwa mwaka. Kuna wakati itakuwa wote wanakusanyika wanaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na Bwana anasema nitafukuza mataifa mengine mbele yenu na kuipanua mipaka yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu yoyote atakayeitamani nchi yenu wakati mtakapokusanyika kuniabudu mimi Mungu Mwenyezi mara tatu kila mwaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa Kumbuka kwamba mara tatu kwa mwaka kuna wakati wanaume wote wanapotea wanaenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha wale wanabaki nyuma ni wamama na watoto. Bwana asifiwe. Ikiwa kuna adui angetamani kuwaingilia, that is the best time. Bwana asifiwe. Sababu wanaume hawako, wameondoka. Wamama na watoto ndio wamebaki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati kama huo ndio adui wanaweza ingia. Na Mungu anaahidi ya kuwa atazuia watu wengine wasitamani ardhi ya Israeli wakati wanaume wameenda katika hiyo maadhimisho. Bwana asifiwe. Nyinyi wakati mumeenda, nitafanya watu wasitamani nchi yenu wakati huo. Bwana asifiwe. Hakuna mwizi ama hakuna mtu wote atatamani kuja na kuwaingilia wakati huo. Kumbuka akina Daudi, kuna wakati walikuwa wameenda kurudi wakapata wamama na watoto wale waliowaacha wamekuja na wametekwa. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anawaambia hawa ya kwamba wakati wanaume watakuwa wameondoka, yeye Mungu atafanya adui wasitamani nchi yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msijali, wamama wenyu na watoto watakuwa safe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye atawazuia. Kwa hivyo mlinzi ni Mungu hata ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Unaweza sema ndio umeacha askari, ndio umeacha nani, lakini Mungu ndio huondoa hiyo tamaa kutoka kwa mwizi asiingie kwa mali yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Anafanya asitamani kile kilicho chako. Na unaona labda watu wanakuuliza kwa nini wewe hii haikufanyika. Kama wakati Bishop aliwauliza, alitoa ushuhuda hapa akasema na nyumba yetu ndio ya kwanza, kwa nini ilipitwa ikaenda hizo zingine na hawakugusa hii? Mpaka kuna mtu alianza kumuongelesha akisema kwani kama mnajuana na hao watu ama kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Sababu na hao walipigwa mafimbo na nini, lakini na hii ndio nyumba ya kwanza ikavukwa, wakaenda nyumba zingine na hawakugusa hii moja. Bwana asifiwe.
Sema wachana na
Wakasema wachana na hii na wakaenda kwa zingine. Bwana asifiwe. Mpaka victims wengine wanaangalia bishop wakimshuku. Bwana asifiwe. Sababu wengine amewapeleka hospitali nini usiku, lakini sasa wanamwangalia wanashindwa kwa nini na yenu ndio ya kwanza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Mungu hufanya hata huyo mwizi asitamani. Bwana asifiwe. Asione kitu cha maana cha kuiba mahala pale. Bwana apewe sifa. Ndani yake hata asiwe na hiyo hamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata unaweza pita mahali na kulikuwa na wahalifu hapo, lakini hata hawakukuona, hawakuwa na hamu yoyote juu yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mlinzi wetu ndugu na dada ni Mungu. Bwana asifiwe. Akitaka kulinda atalinda, akitaka kuchunga atachunga, akitaka mali yako iwe safe itabaki ikiwa hivyo. Bwana asifiwe. Na unaona akihakikishia wana wa Israeli, msiostuke, mara tatu kwa mwaka ndio mtaenda mbele yangu, lakini hiyo wakati mumeenda hakuna mtu atatamani nchi yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nchi yao itabaki ikiwa ati mara tatu kila mwaka watu waume wote watahudhuria mbele za Mungu, Mungu wa Israeli. Kwa kuwa mimi nazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yoyote atakayeitamani nchi yako hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka. Tena wanaambiwa matoleo ya madhabihu ya dhabihu yatolewe bila chachu, isiwe na chachu. Bwana asifiwe. Damu ya sadaka isiongezewe mkate isiyotiwa chachu. Sorry, uliotiwa chachu. Na wanaambiwa sadaka ya sikukuu ya Pasaka haitasazwa mpaka asubuhi. Kwa hivyo kama kulikuwa na sadaka yote imetolewa, isibakizwe mpaka asubuhi. Na wanaambiwa walete mazao ya kwanza ya ardhi kwa Mungu. Kila mazao ya kwanza iletwe kwa Mungu. Na tena wanarudiwa wasichemshe mwanakondoo au mwanambuzi katika maziwa ya mama yake. Bwana apewe sifa. Bwana bado anazidi, na ukiangalia mengine haya alikuwa ameshamwambia Musa before. Bwana asifiwe. Na bado anamrudia tena wakati huu, sababu Musa alivunja ile mbao mbili, alivunja kwa hasira, na ikawa atarudi juu apewe tena. Bwana asifiwe. Hebu tuingie 27 mpaka 28.
Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, wĩandĩkĩre ciugo icio, nĩ ũndũ nĩtwarĩkanĩra nawe o na andũ a Isiraeli o ta ũrĩa ciugo icio ithiĩte.
Nake agĩikara hau marĩ na Jehova mĩthenya 40 o na matukũ 40, na ndaigana kũrĩa irio o na kana akĩnyua maaĩ. Nake agĩkĩandĩka mohoro ma kĩrĩkanĩro kĩu ihengere-inĩ cia mahiga, na nĩmo maathani marĩa 10.
Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, siku 40 na masiku yake. Hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Kwa hivyo Mungu akamwambia Musa aandike hayo maneno, sababu ni mengi Mungu amempatia. Akamwambia andika hayo maneno. Musa naye alikaa mlimani pamoja na Mungu mchana na usiku 40 days. Bwana asifiwe. Bila kula chakula, bila kunywa. Na hakika tunakumbuka kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye hakuwa anakula na kunywa, lakini Mungu ndiye alikuwa akinena naye. Na akaambiwa andika hiyo katika aandike kila jambo Mungu amemwambia. Lakini tukisoma hapo katika Deuteronomy, ingia tu hapo Deuteronomy 8:3. Kumbukumbu. Tusome hapo 8:3.
Nake agĩtũma wĩnyihie, na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo maarĩ kĩndũ ũtaamenyete kĩrĩa kĩo, o na kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ, o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũũragia mũndũ muoyo.
Kwa hivyo kila neno linatoka katika kinywa cha Bwana, hicho ndio kinamweka mtu hai. Bwana apewe sifa. Na hapa ambapo Musa alikuwa akiambiwa na Mungu aandike, tunaona ni kama Musa aliandika yale mambo Mungu amemwambia aandike. Lakini tena hebu tusome tu hapo Deuteronomy 10:1 to 5. Wacha tusome Deuteronomy 10:1 mpaka 5. Musa sasa akizungumza.
Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, wĩicũhĩrie ihengere cia igĩrĩ cia mahiga itariĩ ta iria cia mbere, ũcoke wambate gũkũ kũrĩ niĩ kĩrĩma-inĩ. Ningĩ wĩthondekere ithandũkũ rĩa mbaũ, na niĩ njoke nyandĩke igũrũ rĩa ihengere icio ciugo iria ciarĩ ihengere-inĩ cia mbere, o iria woragire, nawe ũcoke ũciĩkĩre ithandũkũ-inĩ rĩu thĩinĩ. Tondũ ũcio ngĩgĩthondeka ithandũkũ rĩa mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa, ngĩgĩicũhia ihengere igĩrĩ cia mahiga ihanaine na iria cia mbere, ngĩambata kĩrĩma-inĩ nyitĩte ihengere icio cierĩ na moko makwa. Jehova agĩkĩandĩka ihengere-inĩ icio maathani marĩa 10, o ta ũrĩa maandĩkĩtwo hĩndĩ ya mbere, namo nĩmo Jehova aaririe ũhoro wamo na inyuĩ kĩrĩma-inĩ arĩ mwaki-inĩ thĩinĩ mũthenya ũrĩa mwagomanĩte, nake Jehova agĩcinengera.
Bwana asifiwe. Tunamsikia Bwana akiambia Musa andika. Bwana asifiwe. Tunamuona Bwana akiambia Musa wewe andika. Na tuki hapo 34 mwanzo, Bwana alikuwa amemwambia Musa katika 1, hebu soma tu 34:1. Bwana akamwambia Musa chonga mbao mbili.
Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, wĩicũhĩrie ihengere igĩrĩ cia mahiga ta iria cia mbere, nĩguo ngandĩka ihengere-inĩ icio ciugo iria ciarĩ ihengere-inĩ cia mbere, iria woragire. Nawe ũroke gũkora.
Hapo tayari. Ati kisha Bwana akamwambia Musa chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami Nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao ya kwanza hizo ulizozivunja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana alimwambia Musa kwamba yeye Bwana ataandika kwa hizo mawe ambao yeye alikuwa amevunja. Bwana apewe sifa. We chonga zingine mbili, njoo nazo nami nitaandika. Na hapa kwa 10, Deuteronomy 10, tunaona Musa akikumbuka wakati huo anasema, wakati ule Bwana aliniambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku mlimani ukajifanyie na sanduku la mti, nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku. Basi nikafanya sanduku la mti wa mshita, nikachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nikakwea mle mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu. Naye akaandika juu ya mbao mfalme wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizo waambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Bwana akanipa. Basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani, nikazitia mbao ndani ya sanduku nililolifanya, nazo zimo humo kama alivyoamuru Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni Bwana aliandika kwa hiyo mawe. Bwana asifiwe. Bwana mwenyewe ndiye aliandika kwa hiyo mawe. Lakini tena tunaona kuna wakati anaambia Musa andika. Bwana asifiwe. Basi tukiangalia yale yote Musa ameambiwa, inaonekana mengi ya yale mambo ameambiwa ndio aliandika. But the Ten Commandments Mungu mwenyewe akaandika kwa zile mbao mbili. Bwana apewe sifa. Ambazo zilirudi zikawekwa kwa sanduku tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alizivunja mara ya kwanza, na mara ya pili bado Mungu aliandika tena. But haya mambo mengine Musa akaambiwa aandike tena. Bwana asifiwe. Hii mambo ya labda kuhusu sikukuu, kuhusu yale mambo wameambiwa wafanye. Yale mengi tumesoma mpaka 26. Bwana apewe sifa. Hayo labda ndio yale Musa alikuwa ameambiwa aandike. But the commandments themselves Bwana ndiye ameandika. Tukiona hapo katika Deuteronomy akisema aliniambia naye akaandika. Bwana apewe sifa. Na hapo tukisoma 34 ikianza anasema nitaandika. Mungu mwenyewe anasema nitaandika tena nitaziandika tena. Bwana apewe sifa. Sababu ile ya kwanza wewe ulivunja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Mungu mwenyewe akiandika katika hizo mawe mbili. Bwana asifiwe. Hebu ingia hapo 34, endelea hapo 29.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Musa aikũrũka kĩrĩma gĩa Sinai anyitĩte hengere icio cierĩ cia ũira na moko make-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo oima kĩrĩma igũrũ, ndamenyaga atĩ rũa rwa ũthiũ wake nĩ rwakengaga mũno nĩ ũndũ wa kwaria na Jehova. Na rĩrĩ, rĩrĩa Harũni mena ciana cia Isiraeli monire Musa-rĩ, atĩrĩ, rũa rwa ũthiũ wake ruonagwo rũgĩkenga mũno, nao magĩĩtigĩra kũmũkuhĩrĩria.
Bwana asifiwe. Ati hata ikawa sasa Musa akamaliza kunena na Mungu. Kuna ile 10 ambayo Mungu ameandika, the commandments, sababu hizo commandments ndio alinena kutoka juu watu wakasikia. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona ameandika, na kuna yale Musa tena pia yeye ameambiwa aandike. Bwana apewe sifa. Na sasa aliposhuka tunaambiwa kwamba Musa, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Basi Aaron na wana wote wa Israel walipomuona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliposhuka mlimani, uso wake ulikuwa unang'aa. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa ameongea na Mwenyezi Mungu. Alikuwa pale 40 days anazungumza na Mwenyezi Mungu. Bwana anamnenea. Na tunaona uso wake ulikuwa umebadilika. Bwana asifiwe. Alikuwa ameona, macho yake ilikuwa imeona maajabu. Kumbuka Bwana hata alipita mbele yake na akaangalia akaona kutoka pande ya nyuma. Bwana asifiwe. Alifunuliwa mambo ambayo hakuna mwanadamu amefunuliwa tena. Bwana asifiwe. Aliposhuka kutoka mlimani, uso wake ulikuwa unang'aa. Ilikuwa tofauti, haikuwa kawaida, hakuwa anakaa kama mtu wa kawaida. Bwana asifiwe.
Uso wake ulikuwa unang'aa, na tunaambiwa Aaron na watu wa Israel wote walipomuona waliogopa hata kumkaribia. Bwana asifiwe. Wanamuona lakini wanaogopa kuja karibu naye. Bwana asifiwe. Na hii kung'aa kwa uso wake, kumbuka, si ati ni bidhaa za urembo hii watu wanaambiwa wanunue ati for radiant skin. Bwana asifiwe. Hii ilikuwa imetoka juu. Bwana apewe sifa. Na uso wake ulikuwa ni tofauti. Alikuwa ukimwangalia hata unaona sio kawaida. Kwa hivyo ni kama kuna udhihirisho fulani wa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuonyesha huyu mtu alikuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mwili wake ulibadilika. Bwana asifiwe. Mwili wake wa asili ulikuwa umebadilika. Bwana asifiwe. Kumbukeni kwamba Musa hata kwa uzee wake hakupinda mgongo au macho yake kupofuka. Bwana asifiwe. Alibaki amesimama straight. Na hata hii wakati kumbuka already sio ni mtu ambaye amepita 80. Bwana asifiwe. Lakini bado tunaona akitembea pale uso wake unang'aa. Watu wanamwangalia wanashtuka. Hebu soma 31 mpaka 32.
Musa agĩkĩmeta, nake Harũni mena aathani a kĩrĩndĩ magĩcoka harĩ we. Musa akĩaria nao. Thutha wa ũguo ciana cia Isiraeli ciothe ikĩmũkuhĩrĩria, nake agĩcihe ũhoro wa maũndũ mothe marĩa Jehova aamwarĩirie kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, akĩmaatha mamamenyagĩrĩre.
Amen. Ati Musa akawaita Aaron na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akawaita Aaron na viongozi wote wa Israeli waende karibu naye, akawaambia njooni, sababu wanaogopa kumkaribia. Na Waisraeli wote wakaja karibu naye, akawapa amri zote ambazo Mwenyezi Mungu alimpa kule mlimani, ili watu wafahamu na kufuata agano ambalo limewekwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawafunulia na akawapatia yale mambo ambayo Mungu alimpa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamuona Musa hakuwa mtu wa kuchelewa. Mungu alipomnenea, Mungu alipomwambia hiyo maneno ambayo Mungu amempatia, mbio mbio Musa alikimbiza na akapatia wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na Musa alikuwa ni mtu ambaye hakika anatii sauti ya Mwenyezi Mungu. Chochote kile Bwana anamwambia anatimiza. Chochote ambacho Mungu anamwagiza anafanya. Bwana asifiwe. Akiambiwa enda utengeneze hii, alikuwa anaenda kutengeneza kama vile Mungu amemwambia atengeneze. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haraka haraka Musa akafikishia watu ujumbe. Hebu endelea mpaka 35.
Na rĩrĩ, Musa arĩkia kwaria nao, akeĩkĩra tama wa kwĩhumba ũthiũ. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Musa athiaga gũtonya mbere ya Jehova maarie nake-rĩ, tama ũcio wa kwĩhumba ũthiũ akaweheria o nginya rĩrĩa arĩcoka kuuma ho. Ningĩ akoima ho, agathiĩ kwaria na ciana cia Isiraeli, agacihe ũhoro ũcio aathĩtwo. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩona ũthiũ wa Musa-rĩ, ikona arĩ rũũa rwaguo rũgĩkenga mũno. Musa ikona atĩ rũũa rwaguo nĩ rũgũkenga mũno. Musa agagĩcoka kwĩĩkĩra tama ũcio wa kwĩhumba ũthiũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩcoka gũthiĩ kwaria na Jehova rĩngĩ.
Ati Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena hata alipoingia kusema naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anapomaliza kuzungumza na watu anafunika uso wake kwa kitambaa, sababu uso wake watu walikuwa wanaogopa, haikuwa comfortable kuangalia uso ambao inang'aa. Bwana asifiwe. Na alipokwenda kuongea na Mwenyezi Mungu pale katika hema, alikuwa anatoa hiyo kitambaa. Bwana asifiwe. Lakini anapotoka alipokwenda kuongea na Mwenyezi Mungu katika hema na makutano, Aliondoa kile kitambaa mpaka wakati alipotoka nje, na alipotoka na kuambia Waisraeli mambo yote ambayo Mungu amemwamuru, Waisraeli waliona uso wake unang'aa. Alafu alifunika tena kwa kitambaa mpaka alipoenda kuongea na Mwenyezi Mungu tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona mtu ambaye hakika alikuwa ni kama kazi yake yote ilikuwa ni mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Haikuwa ni mambo mengine, everything. Na tunaona kila jambo Mungu alikuwa anatia ndani ya Musa ilikuwa inafikia watu, na ikishafikia watu ilikuwa inatenda kama vile Mungu anataka itende. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na kutenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bila Musa katikati ya Israel, sidhani hawa watu wangefuata. Bwana asifiwe. Nakumbuka promises zote zile Mungu alikuwa agano, I mean, kile chote Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israel. Tukikumbuka maneno ambayo Yesu alikuwa amenena pale katika Luka 8. Hebu ingia tu hapo Luka 8 mbio. Luke 8 soma hapo 7. Usoma 7, Luke 8:7.
Nacio imwe ingĩ ikĩgũa thĩ mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũranĩra hamwe nacio, ĩgĩcithararia.
Aha. Nyingine zikaanguka kati ya miba na miba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Yesu akipeana mfano huu wa yule mpanzi. Bwana apewe sifa. Hebu soma hapo 11.
Na rĩrĩ, ngerekano ĩyo ĩtariĩ ũũ: mbeũ icio nĩcio ũhoro wa Ngai.
Ati na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Hebu soma 14.
Nacio mbeũ iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩcio arĩa maiguaga ũhoro, na magĩthiaga-rĩ, magatharario nĩ mĩhang'o, o na ũtonga, o na mĩago ya muoyo ũyũ, na makaaga gũciara maciaro marĩa mega.
Amen. Ati na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiangalia tunaona kwamba Mungu hunena na watu wake. Mungu hutia maneno yake ndani ya kila mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama mbegu ambayo inakuwa scattered. Bwana apewe sifa. Na ile ambayo tunaambiwa kuhusu wale ambao ni thorns. Bwana apewe sifa. Miiba. Ati neno hilo ndio linazaa, kunakuwa na mmea lakini haitoi matunda sababu imesongwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaambiwa kwamba ati zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Bwana asifiwe. But tukimwangalia Musa, hakika aliivisha kile chote Mungu alitia ndani yake. Sababu kama vile Mungu amenena na Musa, amenena the same na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. But wakati Musa alikuwa hayuko, alikuwa mlimani, hata kama hawa wamenenewa, but waligeuka. Bwana asifiwe. Hata kama kuna promise imewekwa ndani yao, Bwana asifiwe, but waligeuka, wakaanza kuabudu sanamu, wakageuka na wakamuondokea Mungu haraka haraka. Bwana asifiwe. Which means Musa kama hangekuwa, hawa watu wangemalizwa. Bwana asifiwe. Ndio wamepewa promise, watu wangemalizwa, sababu kile kimetiwa ndani yao hakingeiva, hakingetokea, sababu wao walikuwa na tamaa zao za dunia hii. Bwana asifiwe. Ambayo haingeruhusu kile kimetiwa ndani yao itoe matunda. Bwana asifiwe. Sio kusema neno la Mungu halingetimia, ingetimia, but sio kwa wao. Bwana apewe sifa. Kuna vingine labda ingetimia, lakini sio through hawa watu. Bwana apewe sifa. But huyu mmoja ambaye aliishika na akahakikisha kila mtu anaifuata. Bwana asifiwe. Kama Kutembea kwa Mungu watembee, kama ni kukumbuka hizo sikukuu wakumbuke, kama ni kutengeneza ile hema watengeneze. Bwana asifiwe. Kama ni kufuata yale yote Mungu alisema ifuatwe wafuate. Bwana apewe sifa. Mwishowe tuliona matunda ya kutii Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Sababu kule kote Israel walienda waliogopewa na adui zao. But there was one ambaye alikuwa tayari kusimama pale na kusema hapana, tufuate vile Mungu amesema. Bwana asifiwe. Sababu as long as walienda wakifuata kile chote Mungu amewaambia, kulikuwa na matunda yake. Bwana asifiwe. Sababu adui wakiwaangalia waliwaogopa. Kule kote walienda walichukua kile Mungu aliwaagizia. Bwana asifiwe. But kama Musa angekaa kando ama angeondoka, Israel wangepotea. Bwana asifiwe. But kumbuka ndani yao kuna mbegu, kuna neno limewekwa juu yao, but bado wangepotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hata wakati tunapopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Kumbuka wewe vile utakuwa sijui sisi unajua ni mashamba tofauti tofauti, lakini naamini kwamba naongelesha watu ambao sio ile mawe ile inapoteza. Unajua kuna wengine unyang'anyiwa pale nje, lakini wacha tu assume wengi wetu hatunyang'anywi tukifika pale kwa gate.
Amen.
But kile tumepata, hebu ndugu na dada, kitoe kizae matunda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ili izae matunda, tuondoe ndani yetu the cares of the world, the deceitfulness of riches. Bwana apewe sifa. Ili kile kimewekwa ndani yetu kimee na kitoe matunda, sababu it is possible for us kuchoke kile kimewekwa ndani yetu isizae matunda. Bwana apewe sifa. Na tunaona Musa akiwa katikati ya Israel walitoa matunda. Bwana asifiwe. Na ni kama Mungu alijua, na ndio sababu aliweka Musa pale. Bwana asifiwe. Because bila huyo mtu mmoja, hii group yote ingepotea. Hakuna angeongoza mwingine. Hata Aaron hangewaongoza. Aaron mwenyewe ndiye aliwatengenezea nini? Sanamu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona wengi wetu hupokea. Israel wangekuwa wamefika mahali waseme tuliambiwa na Mungu lakini hatuoni chochote. Mambo hata ikwenda vizuri, kuliharibika. Labda Musa alidanganywa. Bwana asifiwe. But ni sababu wao wenyewe kile kilikuwa ndani yao hakingeruhusu neno ya Mungu izae ikiwa ndani yao. Na ndio wengi wetu huwa wamefika mahali you are ready kuzaa matunda, lakini kuna kitu inanyonga hiyo matunda, inakataa, inaisonga, inakataza matunda kutokea. Bwana asifiwe. Tumesikia neno, tumefuata neno, tunatembea katika neno, but dakika hiyo ingine tuko kwa mambo ambayo inaharibu kile ambayo iko ndani yetu, inakataza ile iko ndani yetu izae matunda. Hakuna kitu wrong na hiyo mbegu. Neno haina kitu mbaya nayo, inajua kazi yake. Mahali itaanguka itafanya ile kazi imetumwa ifanye. Bwana asifiwe. Mahali imeingia lazima italeta kile imesemekana ilete. Kama ni protection iko kwa hiyo neno, kama ni baraka iko kwa hiyo neno, kama ni uponyaji iko kwa hiyo neno. Hakuna kitu inakataza neno kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Isipokuwa mahali imewekwa ndani, kama umeisonga na kuikataza itoe matunda. Bwana asifiwe. But Moses aliensure hata kama ni kwa ukali that hao wote wametimiza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ili kwamba kile jambo Mungu amewapatia mbele ya dunia, wao wataonekana ni watu werevu. Mbele ya dunia wataonekana ni watu wamebarikiwa. Mbele ya dunia wataonekana ni watu wakubwa. Bwana asifiwe. Sababu wengi Israeli ilipokuwa katika utiifu, adui waliwaogopa. Bwana asifiwe. Hata adui wawe wakubwa namna gani na wako na ukuta kubwa namna gani, as long as Israel walikuwa katika utiifu, there was no enemy too big. Bwana asifiwe. Hakukuwa na adui ako na nguvu mbele yao. Hakukuwa na adui angewaweza. Bwana asifiwe. As long as wako katika utiifu, sababu kile kimepangwa ndani yao kupitia hiyo neno ya Mungu ni ushindi. Bwana asifiwe. Na kote kule wataenda ni washindi. Bwana apewe sifa. But wao wenyewe walipoharibu kile kiko ndani yao, ndio tuliona wakishindwa. Bwana asifiwe. Sababu whatever has been planted ndani yao, wao wenyewe walikataza izae matunda. Bwana asifiwe. Ndugu na Dada, usikataze kile Mungu amepanda ndani yako izae.
Amen.
It is time we take a step back. Tuache kile Mungu ameweka ndani ianze kutoa matunda. Whatever alikuwa anataka kwa maisha ya ndugu au dada katika hii nyumba, wache itokee. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu iko katika neno lake. Na ndugu na dada, sisi ni zaidi ya washindi. Nafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.